Hey, babe. Umetulia tu leo upiki.
Sina mood.
Una muda aje? Sasa una muda nini mbaya?
Nataka pizza. By the way, watu wa Pizza Inn wako na offer. So unaona? Wako na offer ya pizza 2150 ama tu. So ninunulie hata leo ni
Ununulie pizza unataka kufanya nayo nini?
pizza mtu anafanyanga nayo nini wewe?
Mbona unataka pizza sahi? Eh?
Nataka
Mbona unataka pizza ya nini?
si ya kukula, nataka pizza ya nini pia ni story ya kuniambia.
Mbona unataka pizza?
Craving.
Craving.
Mtoto wako anataka
Unajua mimi Mungu alinipatia intelligence.
na akakunyima pesa.
Alininyima pesa, siwezi afford DNA, but naweza jua huyo mtoto sio wangu.
Ah.
Huyo mtoto mpende utafute baba yake.
Sasa hiyo imetokea wapi?
Yaani craving mtoto wa mjengo mgani ata crave juu ya pesa?
Imetokea wapi?
Si mimi kama ni mtoto wangu kweli ungekuwa kwa ukuta huko unakula mawe. Wacha kunipima akili. Enda kwa huyo baba ya huyo mtoto, umezaa du huko mahali ulienda kwenyu unanikujia hapa. Wacha kunipima akili bwana.
Si mimba nilitoka nayo hapa nikienda.
Ulitoka hapa kama imepimwa ilikuwa blood yangu, masikio, miguu na hizo vitu sijui nani ameweka. Wacha kunipima na hiyo appetite, hiyo sio yangu. Wacha kunipima ujinga mimi. Huwezi niambia mtoto wangu anataka pesa.
Sasa mtoto wako atake nini?
Mungu hawachangi maskini, maskini Mungu hawachangi na anaweza nipatie uwezo wa kujua that is not my baby. Wacha kunipima bwana.
Sasa ni mambo ya pizza inaleta hizi stories zote.
Unaniomba pesa aje kitu hata mimi mwenyewe tangu nizaliwe sijawahi kula.
Na si ununue mtoto wako akule vitu zenye wewe hukuona mtoto aone.
Mtoto wangu angekuitiza maragwe, uende ukule mawe na ukule vitu zisio pesa. Unaniambia nini wewe? Huku mali umeenda huku. Huku mali umeenda. Mimi najua vile unaangalia watu. Naona hata vile huko. Na naona skin yako vile ilishikwa. Naona tu fingerprints za wanaume tabal kwa mwili yako.
Sasa ni pizza inaleta hizi stories zote.
Hakuna mambo na pesa, huwezi niambia mtoto wangu anataka pesa. Huyu ni mtoto wa nani? Kama kuna daktari ulikuwa na yeye huko nje, enda kwake. Kama ni lawyer, enda kwake. Hiyo sio mimi. Acha kunipima akili, huwezi nisumbua hapa na kumbe wewe uko na masponsa huko nje una nini unadhani mimi ni mjinga? Eh? Mtoto hata kama ulipimwa hapa kwa nyumba ati ukapata uko na mimba. Hiyo time mtoto mwenyewe anajua mimi ninafanya kibarua. Mtoto haezi ni vile tulikosana mtoto wangu kama ako na akili angezajirudisha mali alitoka. Huwezi niletea ujinga mimi. Naniambia aje mtoto wangu anataka pesa. Nataka pesa. Pesa gani?
Lakini wewe nitakuacha tena.
Si ati mambo na kuacha mimi hata uniache si ulirudi.
Mabwana wananunulia mabibi zao mpaka gari. Wewe pizza tu ya 650 inaleta issue.
Wacha 650 hata KDF ya 10 sahii ukiniombea. Umesha kula lunch unataka kukula nini tena? Hata KDF ndio uniombe sitakupaia. Wacha kunipima akili bwana. Kama huyo mtoto ulipata mahali enda kumpeleka kwa baba yake, mimi sitalelea watu watoto. Usinipime akili juu siwezi afford DNA. My DNA is very clear. Akili yangu intelligence iko sawa. Usinipime akili mimi Akoth. Na nipima akili aje ati mtoto wangu anataka pesa, mtoto wangu anataka pesa.
Wewe ukishapiga kelele ukamaliza nipe pesa.
Hakuna pesa nitakupatia. Hakuna pesa nitakupatia. Pesa kitu yenye hata imetoshana na TV yangu hii, TV hii inaweza uza 1500. Unataka kununua nayo chakula yenye ati mtoto wangu anataka. Kwenyu ulikuwa unakula pesa. Kwenyu ulikuwa unakula pesa.
Kwetu tuko nayo.
Uko nayo simu ungekaa huko ukule ba.
Si ni wewe ulikuwa unanitafuta tafuta.
Nakutafutia ni sina kutafuta tu juu imeandikwa kwa Biblia the woman for companionship. Kwani nakutafutia nini? Kwani uko na sukari gani yenye nitanisinda hapo? Siwezi niambia huyo mtoto kama unajua baba yake, go back to their father. Do the do before the do does. Wacha kuniletea ujinga mimi. Mimi sio mtu wa kupimwa akili ati mtoto wangu anataka pesa. Craving ya pesa. Pesa gani kwa hii mabati? Landlord akikuona umebeba box ya pesa hapa unataka ongeze bei ya hii nyumba ndio. Wacha kunipima akili bwana.
Have a good day.
Have a good day, aende waambie watu wa kwenu.